Nikaona kuna mfuko. Ule mfuko una vitu ambavyo ina maana kama nilivyovileta mimi. Akanisindikiza hadi stendi. Unaona? Basi nikaingia ndani ya gari, yeye akaondoka. Kwa kusema ukweli, nashukuru safari nilifika salama. Nikakaa ndani ya wiki moja, nikaja kukumbuka kwamba mwenzangu ni mgonjwa, ni mjamzito.
Okay. Manake ni ile huruma ya upendo kwamba mke wangu ana ujauzito, siwezi nikamwacha kipindi chote hicho. Wakati huo alikuwa na ujauzito kama wa miezi mingapi?
Kwanza nilimkuta, tuseme kuanzia nimkute hadi hapa nilipo nilikaa kama miezi minne hivi, alafu nilimkuta ana ujauzito wa miezi mingapi? Miwili. Kwa hiyo hapo ni 6. Unaona? Kwa hiyo jumla ni miezi mingapi? Ni 6, ujauzito wa miezi 6. Unaona? Basi nikaja, yule ni mgonjwa, siwezi nikakaa sana huku niliko.
Manake bado ulikuwa na mapenzi naye,
Mapenzi yapo kwa sababu yule ni mzazi mwenzangu, nimeshazaa naye. Unaona? Mtangazaji, inauma, ila kwamba ile ni yule tu ujasiri na ile hofu ya Mungu. Hasa kikubwa ni hofu ya Mungu. Unaona? Na kinachosababisha hadi nampenda, nahisi kama vile anajitambua kuomba msamaha. Kweli kaomba msamaha, ndio maana unaona hili swala kwamba unaniulizia kwamba kwa nini unafanya hivyo. Mimi nampenda, unaona. Basi nilichokifanya pale, nikaandaa maandalizi yote ya kujifungua. Kwamba vitenge, yani hadi wenyewe kuna mipira, yani kila kitu ambacho kinachohusiana na ujauzito.
kwa maana vitenge,
Nasema siku zote mimi nilikuwa nikija huku nakaa mwezi mmoja, ila sasa hivi yule ni mwenzangu ambaye ni mgonjwa. Ngoja nifanyeje? Nakaa ndani ya wiki moja narudi nyumbani. Si ndo nikaandaa hayo maandalizi. Kuandaa yale maandalizi nikapanga safari, nikaenda hadi nyumbani. Niliingia pale kama saa 1 ya usiku. Ule muda wa chakula pale. Unaona mtangazaji? Nikabisha hodi. Kwa bahati nzuri mtoto wangu yule Samuel alikuwa bado hajalala. Akaja akafungua mlango, nikaingia ndani. Mama yuko wapi? Akasema mama yupo chumbani. Mbia, sawa. Basi kwa sababu mzigo ulikuwa ni mkubwa, kuna vitu baadhi vingine nikawa mimi ndo nimeviweka pale, sababu mtoto wangu huyo Samuel hawezi kuvibeba. Basi nikamuita kule ndani, Mama Samuel, na sana na upushi mlango, naona kama vile mgumu umefungwa kwa ndani. Basi nikaja kuona kwamba huenda labda akatoka kwenye kuoga, kwa hiyo kafunga mlango ili mtoto wake asije akaingia. Nikawa sasa nimekaa wapi? Pale pale sebleni. Kuna muda fulani wakati nakaribia kuingia nyumbani, kuna simu iliita, sijaipokea. Sasa nipo pale sebleni ndio nilikuwa naiangalia kwamba naiangalia simu ni nani aliyepiga ili nipate kumtafuta, sababu muda ninao. Sasa kabla sijairuhusu au kuipiga, ule mlango ukafunguliwa. Mme wangu, nikamwambia naam mke wangu. Mama Samuel wazima. Basi tukawa furaha tu. Furaha. Yaani ile furaha kama ya ujasiri sasa. Sio furaha ile ya kama zamani, hapana.
yani anajiamini.
Yaani anajiamini sana. Yaani anajiamini. Nikaja kuona kwamba yale yamepita. Kwa hiyo kujiamini kwake yaani ni ule upendo kwamba mme wangu karudi. Basi tukakaa wote pale. Ila baadaye hatujachukua muda mrefu sana. Akasema Baba Samuel, kuna jambo nataka nikwambie. Pale bwana kuna ile pumzi, nikaipandisha pumzi afu nikaishusha. Yaani kwamba ile nimetoa hofu, nisikilize nini naambiwa au kuna nini kinachoendelea. Nikamwambia mke wangu, nipo tayari kwa kukusikiliza. Unaona?
Sema ndani kwenye chumba chako kuna yule. Kwanza kabla ya yote, sawa, samahani mtangazaji.
Kusikiliza vizuri mtazamaji pia, tega sikio lako uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinazungumziwa, lakini ni mkasa ambao utaenda kukuliza na kukufanya uwachukie pengine wanawake wote duniani. Lakini kama hujasubscribe basi nikukumbushe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe hapo, bonyeza then alama ya kengele ili uendelee kupata mikasa kama hii. Ndio.
Kabla ya yote nilivyopiga jicho pembeni nikaona kuna mfuko. Ule mfuko una vitu ambavyo ina maana kama nilivyovileta mimi. Kabla sasa Mama Samuel hajatoka na nili, ule mfuko mimi sijauona. Ila alivyotoka ule mlango sikaufungua, ndo nikaona pale pembeni kuna vitu. Unaona kama nilivyovinunua mimi, umeona? Na viona kule ndani. Basi alivyokuja pale kusalimiana, nikamwambia Mama Samuel, mimi nimekuletea zawadi. Ila hii zawadi ni majukumu yangu. Ni majukumu yangu. Ila hii zawadi niliyoileta mbona inafanana na hiyo niliyoiona ndani? Akasema ni kweli. Kwanza nikamwambia naomba hilo begi ambayo niliyokuja nalo mimi. Umeona? Akalichukua. Baada ya kulichukua akanipa. Unaona, nikafungua nikatoa zile zawadi. Unaona? Nikamwambia naomba zile ambazo nilizoziona kule. Akaingia ndani akazichukua. Kuzichukua naangalia zimefanana na zile ambazo nimeleta. Ujue mtangazaji, hii inauma.
Pole sana.
Nikasema sasa kwa hiyo hii hela niliyowatumia jana ndo kanunua, ila mbona ni ndogo sana, sababu niliwatumia kiasi kidogo sana cha fedha. Nikamuuliza, nikapata ule ujasiri wa kumuulizia, umenunua vitu hivi, hela umepata wapi? Unaona? Alichonijibu pale ni kitu kimoja, kwamba yule mtoto ujauzito, sawa, aliyenipa ujauzito alimtuma mtu kuleta hii zawadi, unaona, hivi vitu, unaona, ila huyo mtu aliyetumwa mimi simjui, wala simfahamu hata kidogo huko anakokaa. Kaambia sawa. Basi mimi nikatulia pale, nikamwambia sawa, haina shida. Ila kwenye akili zangu sasa kuna kitu nawaza. Kumbe muda wote kumsamehe huku, kumbe kuna mawasiliano yanafanyika. Kwa sababu hadi mahitaji baadhi mengine ambayo ya kujiandaa kwamba hii mimba sasa inakaribia, yule bwana angejuaje? Unaona? Basi nikasema hapa kuna kitu. Pale mimi nimejikaza sana. Nikasema basi sawa, haina shida, chukua na hivyo. Nataka kuingia ndani, anasema ngoja kwanza, sijamaliza. Sijamaliza. Ndugu mtangazaji, hii inauma.
Pole.
Asante. Basi akasema kuna mgeni nataka nikutambulishe. Ni nani? Akamuita. Sema unamuona huyu? Huyu ndo aliyenipa ujauzito
Hapo manake ni kwako sasa, wapo kwako.
kwangu, na wameingia chumbani. Na ninavyoongea hivyo na maana yani katoka yule bwana, katoka akiwa anatoka chumbani kwangu. Umeona? Pale cha kwanza nilichokifanya nikamuomba Mungu. Mungu, naomba unipe na hekima yako, na nishushe hizi hasira zote na nguvu pia, niwe sina nguvu. Kwa sababu nisingetanguliza kusema hivyo, basi mimi nahisi ningepelekwa jela. Mafikirio yote mimi nilitaka niue. Sababu nimeangalia pembeni sijaona silaha yoyote. Ila ningeiona basi ingekuwa hatari.
Nilichokifanya pale mimi nikatoka nje. Kutoka nje nikatulia sana. Baada ya kutulia wapo ndani, mimi nikaondoka. Nikaenda kulala siku hizo tatu.
Ulienda kulala wapi? Polini, guest, lodge? Wapi? Kwa rafiki yako labda, kwa wazazi wako, wapi ulienda kulala?
Ndugu mtazamaji, pale nilivyotoka, kwanza si kusema kweli ilikuwa ngumu sana kwamba najua naelekea wapi. Ni mtu tu nilikuwa natembea barabarani, yani huko ninakoelekea sipajui. Unaona, yani mtu kama vile kachanganyikiwa. Alafu huku nalia, ila nalia kiume, machozi tu unanitambua kwamba mimi machozi yanafanyeje, yanatoka. Basi nikakaa kama ndani ya masaa matatu. Nikasema huu ni usiku. Nikapiga hesabu niende kwa rafiki yangu, nikasema hapana. To nikaenda guest kupanga chumba, nikakaa ndani ya siku tatu. Baadaye nikaja kusema kwani ni nyumbani kwangu kule, naogopa nini? Nikirudi nyumbani kwangu, nikachukua uamuzi hadi nyumbani moja kwa moja. Kwenda kule, yule bwana sijamkuta, ila mke na mwanangu Samueli nimewakuta. Basi akaniomba msamaha, mume wangu, yule ndo mwenzio aliyenipa ujauzito. Mimi nikasema sawa, nimekuelewa, haina shida. Maisha yafanyeje?
Yaendelee. Ah, brother, una roho ngumu sana. Mtazamaji, ungekuwa ni wewe ungefanya maamuzi gani? Lakini mi naona binafsi sehemu huyo naona tayari hanistahili.
Akasema nashukuru sana mume wangu kwa kunisamehe. Sikuwa na maneno mengi sana, sababu muda huo nilifika majira ya saa 6 ya mchana, hiyo sio usiku, mchana. Basi mama Samwe akaingia ndani jikoni akanipikia. Kweli nilikuwa na hasira, ila huwezi ukanitambua kwamba huyu ana hasira, sababu nilikuwa na roho ya Bwana ndani ya moyo wangu. Sababu kuna roho nyingine nasema si hapa nimpige tu kwenye tumbo, alafu kuna nyingine nasema hapana,
Unataka utoe mimba tena.
toe mimba. Unaona? Basi kusema kweli ilikuwa ngumu. Nikatulia pale. Nikatulia sana bila kuongea neno lolote. Akaingia jikoni, unaona, akapika chakula kikaja pale, tukala huku tunapiga story. Hasa huyu mtoto wangu Samuel hajui kinachoendelea, anajua ni mjomba wake. Unaona? Mjomba kaondoka juzi. Ambia haina shida Samuel, yule mjomba wako. Unaona? Naomba ninywe maji kwanza.
Ah, mtazamaji bwana.